Tunarejea na kupiga hatua hadi kaunti jirani ya Nakuru ambapo washukiwa watano wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani kwa madai ya kuhusika na kifo cha mwanaharakati wa Molo Richard Otieno. Richard aliuawa kinyama tarehe 18 Januari alipokuwa anarejea nyumbani. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chisenge atupe mengi zaidi.
Naam, Lois, jinsi ulivyoeleza ni kweli, washukiwa hawa watano tayari wamewasilishwa mahakamani na hakimu mkuu Kipkurui Kibelion ameruhusu upande ama kiongozi wa mashtaka aweze kuwazuia washukiwa hao kwa siku 20 na zaidi, kinyume na ombi la kiongozi huyo wa mashtaka ambaye alikuwa ameomba siku 30. Kulingana na Kipkurui Kibelion alieleza kwamba upande wa mashtaka hawakutoa sababu zinazotosheleza kuweza kuwaruhusu washukiwa hao wazuiliwe kwa siku 30. Na kumbuka kwamba upande wa mashtaka baadhi ya sababu zao walizotoa ni kwamba wanahitaji muda zaidi kuchukua rekodi kutoka kwa baadhi ya mashahidi ambao bado hawajafanyiwa hawajakusanya rekodi zao kuhusiana na mauaji hayo ambayo yalitukia Januari tarehe 18. Pamoja na hiyo, kiongozi huyo wa mashtaka alieleza pia anasubiri ripoti kamili ya upasuaji wa maiti ya Richard, ambayo licha ya kuonyesha kwamba Richard alikufa baada ya kugongwa na silaha butu kichwani, walikusanya sampuli kutoka kwa mwili wake na bado ripoti hiyo haijaweza kurejeshwa ili waweze kuwasilisha mahakamani kufahamu fika kiini cha kifo chake. Aidha, walieleza kwamba bado wanasubiri ripoti ya rekodi za simu ambazo zimepelekwa kwa Safaricom ili waweze, wameomba kutoka kwa Safaricom ili waweze kuwasilisha mahakamani ama iweze kuchangia katika uchunguzi wa kesi hii. Na Kibelion katika uamuzi wake alieleza kwamba ama aliwataka washukiwa hao wazuiliwe kwa kituo cha Kaptembwa na iwapo kunaweza kuwa na haja lolote wazuiliwe katika kituo kingine cha polisi. Vilevile aliamrisha upande wa mashtaka ama afisa wa polisi ambao watakuwa ama washukiwa hao ambao watakuwa wanalindwa na polisi waruhusiwe kutangamana na jamaa zao na familia zao na pia waweze kutangamana na mawakili wao. Kumbuka kwamba kesi hii itatajwa tarehe 24 mwezi huu kufahamu iwapo uchunguzi ama maafisa wa polisi watakuwa wameweza kutamatisha uchunguzi wao. Katika hapo awali washukiwa hao watano walipowasilishwa mahakamani, usalama ulikuwa umeimarishwa na walikuwa wameandamana na maafisa. Niliweza kuona zaidi ya maafisa 5 waliokuwa wamejihami kuonyesha tu na hayo tu ni matukio ambayo yaliweza kutukia kotini. Kwa hivyo tutazidi tu kufuatilia swala hili na tutajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lois.
Shukran sana.